Kwanza leo niko na furaha sana kwa sababu tunaandika watu kazi. Kwanza ni hongera sana kwa wale ambao wamepewa kazi. Jambo lingine muhimu baada ya kuwapa hongera, ni muhimu sana kauli ya ndugu yangu Dr. Kombo muisikilize vizuri sana ya kuhusu gavana wetu hapa. Baada ya kupata ugavana, yeye aliweka siasa wapi? Kando. Akaamua kufanyia kazi wananchi. Hiyo ni ushahidi tayari, amejieleza kwamba yeye alikuwa anampinga, na hapo hapo gavana alijua kazi ya Dr. Kombo hapa Lamu ni daktari mzuri, lakini akaweka siasa kando, akampatia kazi ili kusudi wananchi wetu wahudumiwe. Ndugu zangu, wazee wangu, jambo la kushangaza, tunacheza na huduma ya afya hapa katika hospitali. Sisemi ni watu wote. Kwanza pia nashukuru wale madaktari na manasi wanaofanya kazi nzuri, tunawajua na tunawajua wale madaktari ambao wanajaribu kusabotage. Mimi kama kiongozi sikudanganya, ukashikwa na ushahidi, umepatikana makosa, sheria itakufuata. Sitakubali mwananchi wangu ambao amenichagua kuwasaidia awe anadhulumika, sitakubali. Kwa hivyo ole wako wewe mmoja au wawili ambao unajaribu kuumiza huduma ya hospitali, tafadhali, kama mzee wangu, kama ndugu yangu, tuwache. Watu wa Lamu ni wetu wote, lazima tuwahudumie kisawa. Wanalipa tax na huduma nzuri lazima ipate. Na serikali yetu imetupatia 900 million kusudi kwa idara ya health, ili wamejua, kwa sababu hii idara hii ni ina umuhimu gani. Leo kisha kwenye mitandao ama huku pale tupate wawili watatu, kwa sababu wao walikuwa kwa siasa mrengo mwingine, hawapendi mrengo huu, uko tayari kuharibu jina la huduma yenu. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, wazee wangu, tusicheze na afya ya watu wetu. Kila kitu kama gavana yeye amekubali kufanya kazi, hapa wote kila mmoja hapa amepewa kazi kulingana na nini? Shahada yake. Kama kuna mtu amesaidiwa shahada yake. Kwa hivyo through your professional, tafadhali, wewe unajua kazi yako ni gani, wewe fanya kazi. Sisi ndio wanasiasa, tuache tufanye siasa. Tuliamua sisi hatutaki kazi za kusoma, tuwe madaktari, tukaingia kwa wapi? Siasa. Kwa hivyo tuacheni tufuate siasa. Na wewe kama waona pia wataka siasa, wacha daktari kuja kwenye siasa. Tafadhali. Tunawaomba tuwahudumie watu wetu wapate huduma bora. Kama sisi bunge, kama sisi county government kwa pamoja tumeweka pesa mingi kwa hiyo huduma, kwa nini wewe na wewe tusisaidiane tukaendeleza huduma yetu? Inshallah wapate kusaidia watu wetu. Sina mengi isipokuwa ni hayo. Ningependa.